Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nimefurahi kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri basi ni dhahiri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu linalosema ishara za muamini, ishara za muamini. Yako mambo kadhaa ya kimsingi kabisa tumeyazungumza, na leo tutaanza kuangalia ishara ya kwanza ambayo Bwana Yesu aliisema, ambayo ni kutoa pepo kupitia jina lake. Na kama umekuwa una shauku, una kiu ya kupata maarifa na ujuzi namna ya kutoa pepo, kufukuza mapepo, basi sikiliza somo la leo. Kabla ya kuendelea, nikukumbushe tu kwamba mafundisho haya pia yanapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi, na kwa maana hiyo unaweza kwenda pale na kusubscribe. Lakini pia kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya sauti, basi tunapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Telegram inafanya kazi kama WhatsApp. Unaweza ukatumia ujumbe mfupi tu ukasema niunge, nasi tukakuunganisha katika grupu la mwanafunzi wa Kristo. Namba ni 0789500242, 0789500242. Napenda kutoa shukrani za dhati kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo, lakini pia umekuwa ukihamasisha wengine nao waweze kusikiliza. Nakupa hongera sana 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 sana. Ngoja nikupe siri moja rafiki. Unaposisitiza wengine kusikiliza kweli hii, maana yake ni kwamba unakuwa umepanda mbegu ya uzima ndani mwao. Sasa unaweza ukamwambia mtu mara ya kwanza akakataa, ama akasikiliza akasema sikuelewa. Ni wajibu wako kumwombea na kuendelea kumsisitiza asikilize, na kwa kufanya hivyo kuna wakati itafika mahali atakubali, atasikiliza, na akisikiliza atakushukuru kwa jinsi ambavyo ulitilia mkazo ya kusikiliza. Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya usikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Nasema asante sana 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 kwa maombi yako. Mwisho natoa shukrani za dhati kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, na kwamba kila mwezi unachangia gharama za kupeleka Injili kwa njia ya redio na kusababisha mamia kwa maelfu ya watu kuguswa na mafundisho ya Kristo, kujengwa na kuimarika, na kwa maana kuleta mabadiliko makubwa sana katika landscape ya Ukristo na ufalme wa Mungu hapa duniani. Baada ya kusema hayo basi nataka tuendelee na somo letu. Tunaangalia ishara za muamini. Moja kwa moja tuende kwenye Marko 16 mstari ule wa 15 hadi ule wa 17. Anasema akawaambia, huyu ni Bwana Yesu akanawaambia mitume, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha nyingine, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Sasa nizungumzie kidogo mamlaka ya jina la Yesu. Mamlaka ya jina la Yesu kidogo, alafu itakuwa imetusaidia. Kwa maana anasema ishara hizi zitaambatana na wao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo. Kwa hiyo tuzungumzie mamlaka kidogo. Maana saa nyingine nadhani tunajaribu kutumia jina la Yesu kufukuza pepo, kuponya wagonjwa, lakini hatuna ufunuo kuhusu mamlaka ya jina la Yesu. Kwa hiyo hebu twende turudi nyuma kidogo. Twende kwenye Luka, alafu twende kwenye mlango ule wa 10, alafu nitasoma mstari wa ngapi? Wa 17 mpaka wa 19. Luka 10:17 hadi 19. Sasa naomba uniruhusu nisome kwenye Biblia tafsiri ya neno, kwa sababu kwenye Biblia tafsiri ya Kiswahili kuna neno ambalo ni mamlaka, wao wamelitafsiri kama amri, na hivyo inaleta shida kidogo. Anasema hivi, wale 72 wakarudi kwa furaha na kusema, Bwana, hata pepo wachafu wanatutii kwa jina lako. Of course kusoma tafsiri nyingine anasema wale 70. Kwa anasema Bwana, hata pepo wachafu wanatutii kwa jina lako. Yesu akawaambia, nilimwona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme wa radi. Tazama, nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na juu ya nguvu zote za adui, wala hakuna kitu chochote kitakacho wadhuru.
Sasa kuna mambo kadhaa ya kuzungumza hapa, nitajaribu nione leo tutafika umbali kiasi gani, alafu baada ya hapo kama tusipomaliza basi tuna wiki inayofuata tutazungumza mambo mazuri tu na somo hili tutaendelea nalo. Ili uweze kuelewa kinazungumziwa nini hapa, litakiwa umeanza mstari wa kwanza. Anasema basi baada ya hayo Bwana aliweka na wengine 70, akawatuma wawili wawili wamtangulie kwenda kila mji na kila mahali alipokusudia kwenda mwenyewe. Tuko sawa? Hiyo ni Luka 10 mstari wa kwanza. Anasema basi baada ya hayo Bwana aliweka na wengine 70 na wengine 70. Kwa hiyo ina maana wako ambao walikuwa wameweka kabla. Kwa hiyo nataka turudi mlango wa 9 tusome mstari wa kwanza hadi wa pili. Luka 9:1-2. Anasema akawaita wale tenashara, yani mitume, akawapa uwezo, yani nguvu na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi. Akawatuma wautangaze ufalme wa Mungu na kupoza wagonjwa. Kwa hiyo amewapa mamlaka pamoja na nguvu ya kutoa pepo wote na kuponya maradhi. Kutoa pepo wote na kuponya maradhi. Umesikia hiyo? Kutoa pepo wote, sio baadhi. Kwa hiyo maana yake ni kwamba iwe ni mizimu out, iwe ni majini out, iwe ni pepo wachafu out. Kwa haijalishi chochote kile. Sasa sijawahi kuelewa kwa nini Wakristo wamekubali wamevurugwa vichwa kwamba kuna mapepo magumu na anasema mapepo wote wote out. Tuko sawa? Na kuna vitu vingine tukivizungumza, unajua, labda nipige story kidogo hapa. Kazi sasa ya injili na kuhudumia watu nimekuwa nikiifanya sasa ndani miaka 12 imepita, na nimekutana na mengi. Na wakati mwingine of course najua vitu vingine vinawapa changamoto. Nafahamu ukizungumza na watumishi wengi watakwambia pepo wachafu ni rahisi sana kuwatoa, alafu inafuatiwa na majini kwa ugumu, alafu inafuatiwa na mizimu kwa ugumu. Hapa amesema akawapa nguvu na mamlaka juu ya pepo wote, sio baadhi, pepo wote. Shika hiyo kwanza, pepo wote, pepo wote, haijalishi hata angekuwa ni ibilisi mwenyewe, haijalishi. Unajua miaka mingi iliyopita nikawa namhudumia mtoto binti, alafu katika kumhudumia lile ndo hapo naanza, nilikuwa naanza nadhani kwamba kaa 2010, nadhani 2010, yes. Kwa hiyo lile pepo lile likasema mimi ni ibilisi mwenyewe, mimi ndio Lucifer mwenyewe. Kwa hiyo nikaanza kucheka. Nikacheka kweli kweli yani. Yaani nikacheka kweli kweli. Yaani nadhani nilichanganyikiwa, nikacheka kweli kweli. Nikamwambia kumbe wewe. Yaani nilicheka. Nikamwambia ni wewe ndio umekaa ndani ya huyu mtoto unasumbua. Yaani nikacheka kweli kweli yani. Nikacheka, yani nikacheka. Nikasema sasa unaondoka. Wewe unaondoka. Unajua kitu nilichofanya? Nikasema yani unaondoka tena kiule. Nilikuwa na wapendwa fulani wakawa wananishangaa. Kwa sababu wao wanasema sasa tumekusha, kama ni ibilisi mwenyewe, ni Lucifer mwenyewe ndo amekuja. Of course sidhani kama alikuwa ni Lucifer, hata kama alikuwa ni Lucifer mwenyewe kwangu mimi haijalishi. Nimepewa mamlaka juu ya pepo wote. Nikaambia wale wapendwa waliokuwa nao, nikamwambia nataka nionyeshe maajabu. Nikaagiza maji kwenye kikombe cha chai, nikaambia wekeni maji nusu. Nikachukua yale maji nikaweka mikono. Nikaambia ngoja muone maajabu ya Mungu. Nikachukua yale maji nikamimina kwenye utosi wa yule binti. Unajua kilichotokea? Maji yote yakaingia ndani ya yule binti. Hayakumwagika pembeni wala kushoto wala kulia. Baada ya yale maji yote kuingia ndani ya utosi, yule binti akawa huru. Lucifer ibilisi kakimbia. Kwa nini? Hey, tumepewa mamlaka juu ya pepo wote. Unanisikia? Sasa unajua wengine mnanisikiliza wanasema, kwa hiyo mwalimu unatoaga na mapepo na kuponya. Of course nafanya. Sijapigia tu debe hivyo vitu kwa sababu naamini ufahamu na uelewa ni muhimu zaidi. Otherwise inaweza tu tukasababisha hapa wakaja wafuasi wa kufuata tu wengi. Kwa hiyo anasema wewe rafiki, wewe hapo umepewa mamlaka juu ya pepo wote.
Na kuponya maradhi. Ukienda ukachanganya na kwenye Mathayo 10, maradhi yote na udhaifu wa kila aina. Alafu anasema akawatuma wautangaze ufalme wa Mungu na kupoza wagonjwa. Kwa hiyo sasa baada ya hawa kwenda, of course ukisoma hawa walienda, ukisoma ule mstari wa 6, mstari wa 6 anasema wakaenda wakazunguka katika vijiji wakihubiri Injili na kupoza watu kila mahali. Kwa hiyo kama iligoma, kama mamlaka waliokuwa wamepewa iligoma, kama nguvu walizokuwa wamepewa ziligoma, tungeambiwa hapa, lakini tunaambiwa walifanikiwa. Kwa baadaye anachukua 70 wanafunzi wa kawaida 70, wale walikuwa ni mitume. Kwa hiyo utasema kwa kuwa unajua wale walikuwa ni mitume. Kwa hiyo anachukua wanafunzi 70 ambao hata majina yao hatuambiwi. Hata majina yao hatuambiwi. Alafu anawaambia nendeni. Sasa baada ya wao kwenda, wameenda kufanya hiyo kazi. Ule mstari wa 17 sasa na 18 na 19. Sasa sikiliza, ukisoma kwenye tafsiri ya Neno anasema 72. Ukisoma kwenye Biblia Habari Njema anasema 72. Ukisoma kwenye tafsiri ya SUV anasema 70. Isikusumbue hiyo idadi. Walao tunajua ni 70 na kuendelea. Kwa sasa sikia hii. Wanavyorudi wanamwambia Bwana Yesu hivi. Angalia ule mstari wa 17. Wanasema wale 72 ama 70 wakarudi kwa furaha na kusema Bwana, hata pepo wachafu wanatutii kwa jina lako. Hata pepo wachafu wanatutii kwa jina lako. Sasa angalia ule mstari wa 19. Bwana Yesu anawaambia, tazama nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na juu ya nguvu zote za adui, wala hakuna kitu chochote kitakacho wadhuru. Kwa hiyo Bwana Yesu anawaambia sababu kwamba hata pepo wachafu wanawatii kwa jina langu ni kwa sababu nimewapa mamlaka, na hiyo mamlaka iko katika jina langu. Umesikia rafiki? Hiyo mamlaka iko katika jina la Yesu. Pepo, angalia, anasema hata, angalia, wale 70 wakarudi anasema Bwana, hata pepo wachafu wanatutii kwa jina lako. Sasa sijui nisisitize vipi rafiki. Hawa pepo, okay, ngoja nigeuze niseme hivi. Jina la Yesu ambalo lina mamlaka ndilo linalosababisha pepo wachafu wakutii wewe. Jina la Yesu ambalo lina mamlaka ndilo linalosababisha magonjwa, maradhi, vifungo na vitu vingine vyote vikutii wewe. Kwa lugha nyingine, unapotumia jina la Yesu, iwe ni pepo, iwe ni ugonjwa, maradhi, maana yake ni kwamba yule pepo atakutii wewe kana kwamba ama katika namna ile ile ambavyo angemtii Yesu kama Yesu Kristo angekuwa amesimama hapo katika mwili. Kama Bwana Yesu angekuwa amesimama hapo katika mwili, katika damu na nini, katika nini? Katika mwili na nyama, basi maana yake ni kwamba huyo pepo angemtii hivyo. Kwa vile ambavyo angemtii Yesu katika mwili na nyama, ni nyama na mifupa, sorry. Nanisumbua. Kwa sababu ana mwili wa utukufu sasa hivi, hana damu. Kwa hiyo unisamee. Kwa kama ambavyo angeweza kumtii Yesu katika mwili, vivyo hivyo ndivyo ambavyo atakutii katika mwili unapotumia jina lake. Kwa lugha nyingine, unapotumia jina la Yesu na Yesu mwenyewe akaja katika mwili, Yesu anavyosema pepo toka, jinsi ambavyo pepo anamtii Yesu katika mwili, ndivyo vivyo hivyo ambavyo pepo anakutii wewe kwa sababu ya jina la Yesu unalolitumia. Kwa hiyo hakuna tofauti. Sijui kama unanipata hapo rafiki. Unalielewa hilo? Kwamba uzito ule ule, heshima ile ile, utii ule ule ambao pepo mchafu ama magonjwa ama maradhi ama jini ama mzimu ambao ungetii kama Yesu angekuwa amesimama katika mwili mbele ya huyo pepo, ndivyo vivyo hivyo huyo pepo, huyo mzimu, huyo jini atakutii wewe unapotumia jina la Yesu. Ni lazima afanye hivyo.
Sasa anakutii kwa sababu ya hilo jina. Ni sawa? Sasa kuna mambo kadhaa ya kuzungumza hapa, lakini ili nifafanue ile swala la mamlaka leo katika jina la Yesu. Anasema tazama nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na juu ya nguvu zote za adui, wala hakuna kitu chochote kitakachowadhuru. Sasa ngoja nielezee kuhusu mamlaka kidogo ambayo inatenda kazi kupitia ile jina la Yesu, ambayo tumepewa kupitia jina la Yesu. Alafu tutapiga hatua. Kitu cha kwanza, kabla ya kuielezea hilo jina la Yesu lina nguvu kiasi gani, nielezee tu jinsi ambavyo mamlaka inafanya kazi kwa kawaida. Sawa? Nianze na Agano la Kale. Tukianza na Agano la Kale, tunakwenda kwenye kitabu cha Hesabu, alafu tunakwenda kwenye mlango wa 27, alafu tuna story hapa ya Musa anatakiwa aende akafe, alafu amwachie kazi Yoshua. Kwa hiyo Musa anazungumza na Mungu. Tuanze mstari wa 15. Hesabu 27, tunaanza mstari wa 15, tunasoma mpaka mstari wa 20. Hesabu 27, 15 hadi 20. Anasema Musa akanena na Bwana akisema, Bwana Mungu wa roho za wenye mwili wote, na aweke mtu juu ya mkutano atakayetoka mbele yao na kuingia mbele yao, atakayewaongoza watokapo na kuwaleta ndani, ili mkutano wa Bwana wasiwe kama kondoo wasio na mchungaji. Bwana akamwambia Musa, mtwae Yoshua mwana wa Nuni, mtu mwenye roho ndani yake, ukamwekee mkono wako. Kisha ukamweke mbele ya Eleazari kuhani na mbele ya mkutano wote, ukampe mausia mbele ya macho yao. Sasa ule mstari wa 20 naomba ni usome kutoka kwenye tafsiri ya neno, maana imekamata kile ambacho kinasemwa. Anasema hivi: mpe sehemu ya mamlaka yako ili jumuiya yote ya Waisraeli ipate kumtii. Mpe sehemu ya mamlaka yako ili jumuiya yote ya Israeli imtii. Mpe sehemu ya mamlaka yako. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Musa alipoweka mikono juu ya Joshua, alihamishia sehemu ya mamlaka yake, na hiyo mamlaka ikasababisha Israeli wamtii Yoshua. Kwa hiyo Israeli wanamtii Yoshua kwa sababu ya mamlaka. Israel wanamtii Yoshua kwa sababu ya mamlaka iliyowekwa juu yake na Musa. Kwa hiyo kule Bwana Yesu anasema, tazama nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Maana yake ni kwamba Ibilisi na washirika wake wote wanatutii sisi kwa sababu ya mamlaka tuliopewa na Yesu Kristo. Ndio maana wale wanasema, Bwana, hata pepo wachafu wanatutii kwa jina lako, wanatutii tulipolitaja jina lako. Kwa nini? Kwa sababu mamlaka iko katika jina la Yesu, na ile mamlaka tuliopewa tumepewa ili. Kwa hapa anaambia weka mikono juu ya Joshua, umwekee sehemu ya mamlaka yako ili, angalia, mpe sehemu ya mamlaka yako ili, umesikia hiyo? Mpe sehemu ya mamlaka yako ili, mpe sehemu ya mamlaka yako ili jumuiya yote ya Israeli wapate kumtii. Sio baadhi, ili jumuiya yote, ili jumuiya yote. Tazama nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Kwa hiyo kwa lugha nyingine ni kama Mungu anamwambia Bwana Yesu, wape wanafunzi wako mamlaka yako. Sasa sisi tumepewa na Yesu sio sehemu ya mamlaka, tumepewa mamlaka. Yaani, actually niseme hivi, hatutumii mamlaka nini? Nje niseme hivi. Mamlaka tunayotumia ni mamlaka ya Yesu Kristo. Kwa hiyo tumepewa haki ya kutumia mamlaka ya Yesu Kristo, na hiyo haki, huo uhalali tumeupata kupitia jina lake. Na kwa sababu hiyo basi anasema tazama nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka, kukanyaga nge na nguvu zote za yule adui. Maana yake ni kwamba tuna mamlaka juu ya kazi zote za Ibilisi. Sasa hiyo ilikuwa ni Agano la Kale. Tena kwenye Agano Jipya, kwenye Mathayo 8. Mathayo 8. Na kuhakikisha tukimaliza hili somo, kama ninavyoona jinsi ambavyo Ibilisi na washirika wake watapata tabu. Mathayo 8, tuanza mstari wa 5. Anasema hivi: hata alipoingia Kapernaumu, Akida mmoja alimjia akamsihi akisema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani, mgonjwa wa kupooza, anaumwa sana. Yesu akamwambia, nitakuja nimponye. Yule akida akamjibu akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu, nikimwambia huyu nenda, huenda, na huyu njoo, anakuja, huja, na mtumwa wangu fanya hivi, hufanya. Yesu aliposikia hayo alistaajabu, akawaambia wale waliomfuata, amin nawaambieni, sijaona imani kubwa namna hii kwa yeyote katika Israeli. Tuende taratibu. Angalia ule mstari wa 8. Anasema yule akida akamwambia akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Mstari wa 9, kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka. Mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka. Kwa nini huyu akida anamwambia Bwana Yesu hivyo? Anamwambia hivyo kwa sababu anasema, Bwana Yesu, natambua wewe umewekwa chini ya mamlaka, na mimi nami nimewekwa chini ya mamlaka kama wewe ulivyo. Okay, Yesu alikuwa chini ya mamlaka ya nani? Alikuwa chini ya mamlaka ya Mungu ambaye ni baba yake. Tunakwenda sawa sawa? Na akida anasema na mimi nimewekwa chini ya mamlaka. Kwa hiyo ninamwambia askari huyu nenda, anaenda. Namwambia huyu njoo, ananjoo, anakuja. Namwambia huyu fanya hivi, anafanya. Kwa hiyo na wewe najua utakapotamka neno, utakaposema neno lolote utakalosema litafanyiwa kazi, litatendeka, kwa sababu na wewe Yesu uko chini ya mamlaka. Kwa hiyo hilo utakalolisema litatendeka kwa sababu ya mamlaka iliyoko juu yako. Sasa kumbuka Bwana Yesu baada ya kufufuka katika Mathayo 28:18 anasema, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Kwa hiyo Mungu Baba amemkabidhi Yesu Kristo mamlaka yote mbinguni na duniani, top top. Alafu ametutuma sasa tunaenda chini ya hiyo mamlaka. Na kwa sababu hiyo lolote na chochote tunachokizungumza lazima kitutii kwa sababu ya mamlaka iliyoko juu yetu. Na hiyo mamlaka tumepewa kupitia jina la Yesu. Nataka uione hiyo rafiki. Kumbuka Mungu alivyomwambia Musa, mpe Yoshua sehemu ya mamlaka yako ili mkutano wote wa Israeli umtii. Kwa hiyo na Bwana Yesu ametupa nini? Ametutuma chini ya mamlaka yake, ametupa mamlaka yake kupitia jina lake. Ndio maana tunatumia jina la Yesu, hatutumii jina letu, kuonyesha kwamba mamlaka ni ya Yesu, sio ya kwetu. Sasa wengi mnachanganya, mnavyotumia jina la Yesu mnadhania kwamba mamlaka ni ya kwenu. Kimsingi mamlaka ni ya Yesu. Yes, sisi ni warithi pamoja na Kristo, tunapata kushiriki kwenye hiyo mamlaka, lakini hiyo mamlaka ni ya Yesu. Kwa hiyo tunavyotumia hiyo mamlaka, hilo jina lake, tunasema katika jina la Yesu Kristo. Kinachoangaliwa pale ni mamlaka iliyoko nyuma ya hilo jina la Yesu. Si akaguliwi mimi Huruma Gadi, akaguliwi sijui nani Magdalena, wala akaguliwi James, wala akaguliwi Jumanne, wala akaguliwi Mohamed. Kinachoangaliwa ni hilo jina la Yesu limebeba nini. Na Bwana Yesu anasema hili jina langu nilowapa nina mamlaka yote mbinguni na duniani, na hili jina nimewapa lina mamlaka ya kusababisha ninyi muwe juu ya nyoka, nge na nguvu zote za yule adui. Iwe ni uchawi, iwe ni vifungo vya namna gani, unayo mamlaka juu yake. Kwamba yule pepo mchafu, ule ugonjwa, lile tatizo lazima litii kwa sababu ya mamlaka iliyoko juu yako, sio kwa sababu ya mamlaka yako wewe. Sasa wengine mnadhania kwamba pepo anatii kwa sababu ya kufunga. Unasema Bwana Yesu alisema namna hii atoke isipokuwa kufunga. Hakusema pepo, amesema namna hii. Hakusema pepo wa namna hii, amesema namna hii. Namna hii nini? Kutokuamini. Rafiki, kwa kuwa umepewa mamlaka kupitia jina la Yesu Kristo, nataka uwe na ujasiri. Unapotumia jina la Yesu, anayeonekana hapo na kinachoheshimika hapo ni mamlaka inayoambatana na hilo jina. Na kwa sababu ya mamlaka inayoambatana na hilo jina, itasababisha hicho kitu tunachozungumza nacho kikutii wewe. Kwa hiyo hicho kitu, hilo jambo linakutii wewe kwa sababu ya mamlaka ya jina la Yesu iliyoko juu yako. Anza kutumia leo. Usisubirie kesho. Anza leo. Kama una ugonjwa, zungumza nao. Jua huo ugonjwa lazima ukutii kwa sababu ya mamlaka ya Yesu Kristo iliyoko juu yako. Na hiyo mamlaka tunaingiza kazini kupitia nini? Kupitia jina lake. Kwa anza leo. Iwe ni pepo, iwe ni nini. Anza leo. Very simple.
Alafu mengine nitakuonyesha kuanzia saa wiki yetu ya pili ya somo hili linapokwenda. Sasa tunaanza kuchambua kitu hadi kitu. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana. Tukutane kesho muda na wakati kama huu.